Nainuizia akili ya mpenzi wangu mahabuba nyonga mkaliaini. Najenga ukuta mafarakano kati ya huyu mwanaume na mke wake, na kila akiingia kwake aone kama kaingia chooni, tena choo kilichojaa. Atoke haraka haraka aje kwangu asikae na mkewe. Na akija kwangu aone kama kaingia kwenye jumba la kifahari, na mkewe akimgusa aone kama kang'atwa na mbu au nyuki, lakini nikimgusa mimi ajisikie raha mustarehe, akili mruke. Na upandikiza ubani mweusi kwenye macho ya mwanaume. Kila akimwangalia mkewe aone kama kakutana na jini au shetani lenye mapembe, aogope hata kulala naye. Lakini akiniona mie aone kama kaona malaika, ajisikie raha kuwa na mie. Na mkewe akimwomba pesa ya chakula simpe, pesa zote alete kwangu, kwa mkewe apeleke vipigo na matusi, kwangu alete pesa na mahaba. Ninaupulizia ulimi wa mwanaume. Kila chakula changu aone kina ladha tamu zaidi ya asali, lakini akila chakula cha mkewe aone kinanoga chumvi, na kila tonge atafune jiwe. Ninaishika nafsi yake, akili yake na mawazo yake. Ninapandikiza chuki na uadui kati ya huyu mwanaume na mke wake. Kila wakionana wagombane kama paka na mbwa, na wabishane kama mashabiki wa Simba na Yanga. Lala mpenzi wangu, nikufanyie massage la azizi wangu, kipenzi changu, leo utaenjoy.
Zoezi ndo limewadia.
Ehe, haya,
Asante.
Ninaukamata ufutio wa jadi, ninamfuta mkeo kwenye ufahamu wako, akili yako na mawazo yako. Ninaifuta taswira yake ndani yako. Hata ukutana naye njiani umsahau na usikumbuke kama umeoa. Na kuanzia leo uisahau siku yako ya harusi. Na ukimwona mkeo umuone kama mbwa anataka kung'ata, akikusogelea tu mpige makofi. Ninajaza matusi, dharau, kejeli na jeuri kwenye huu mdomo. Huu mdomo uwe na gubu. Mkeo akikufanya jambo dogo tu lalamike we mwezi mzima. Ninazifuta kumbukumbu za mkeo ndani ya moyo wako, na ninazipandikiza kumbukumbu zangu na picha ya sura yangu ndani ya moyo wako. Na kwa uwezo wa nguvu za jadi ninaufunga huu uume usifanye kazi kila ukikutana na mkeo, ila ukikutana na mimi ufanye kazi mpera mpera masaa 24. Na hata ukitumia dawa za kuongeza nguvu za kiume zisifanye kazi, uharishe mwezi mzima. Ninaipandikiza misumari ya moto kwenye hiki kiuno, kila ukutana na mkeo kiuno kianze kukuuma. Ninaifungamanisha hii miguu na ardhi ya nyumbani kwangu na sauti ya kinywa changu. Hii miguu isitulie kwa mkeo kila kukicha kwangu.
Yaani huyu mwanaume muuaji sana. Mwenzie nipo kwenye hali kama hii, alafu yeye anakaa siku tatu hajarudi nyumbani. Sasa ninaenda huko huko kwa huyo hawala yake.
Sikiliza, wewe nenda nyumbani, tutakuja kuzungumza kila kitu huko huko nyumbani.
Ina maana wewe mwanamke ana haki ya kuishi na wewe kuliko mimi mkeo? Mkeo.
Sina maana hiyo. Wewe ndo mke wangu wa dhati kabisa. Wewe nenda tu nyumbani, hapa sio sehemu salama kuzungumza, sio sehemu salama.
Hapa mimi leo siondoki mpaka tuondoke wote. Yaani nimekwambiaje hapa siondoki.
He? Kulikoni?
Nimemfuata mme wangu. Siku ya tatu hajarudi nyumbani, umemfungia ndani.
Bibi samahani, sijamfungia mmeo. Kaja kujifungia mwenyewe. Na ukitaka twende tukajifungie wote. Ukiona kaja kujifungia kwangu ujue kwako padogo hapa mtoshi. Upo.
Ndio maneno gani hayo?
Ndio maneno ya hoja.
Sasa kama unajifanya jeuri, hapa leo siondoki mpaka niondoke na mme wangu. Yaani au sio nitalala hapa hapa mpaka kieleweke.
Halo! Hata uwe na macho makubwa kama tairi la gari lakini huwezi kuiona kesho. Upo bibi eh? Ukijifanya wewe corona, mimi ndo Tanzania, umepotea njia. Ukijifanya wewe nazi, mimi ndo kibao cha mbuzi. Ukijifanya wewe mgonjwa, mimi ndo dawa, utapona tu. Twenzetu ndani. Kama vipi tu tukamlee bwana? Twende ndani na wewe. Kelele hizo vipi?
Mwizi
Msinikaushe uzazi. Niambie ni kisa cha kumchoma moto. Mwizi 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 mwizi, hebu kwani nyinyi sio wezi?
Wewe umeona nani?
Wewe Salumu wewe. Wewe unatembea na Madija lakini unajua yule mke wa mtu.
Eh?
Mimi tabia Mama Hadija bwana.
Au unataka niombe Badija ya kuzingua hapa?
Ah.
Na wewe Abdalla, baba yako kaibia serikali akajenga nyumba mnaokaa. Sasa kama wewe dali wa kupiga kelele za mwizi watu ungempiga kelele za mwizi baba yako tungemchoma moto. Msiletee maneno hapa, hebu ondokeni hapa. Ha? Nyie mnaoiba serikali na nyie mnaiba za watu wote wezi. Nchi sijui ipoje jamani. Mtu akiibia serikali anaitwa fisadi anaachwa. Mtu akiiba mke wa mtu anaitwa mgoni anaachwa. Mtu akiiba simu mama atakimbizwa mtaa mzima, atapigwa mawe mpaka atachoma moto. He? Jamani nyinyi sijui mpoje. Unawezaje kumuita binadamu mwenzio mwizi wakati wewe mwenyewe mwizi? Yaani hapa duniani tusameheane tu. Tukisema tuchomane moto hakuna atakayebaki. Maana yake wote tuna dhambi. Wote wakosaji. Wote wezi. Yaani tusihukumiane kabisa. Wakuhukumu ni Mungu peke yake. Utashangaa kim naye anamhukumu mtu kaiba kuku, wakati yeye mwenyewe anatembea na mke wa mtu na bado anakula rushwa. Yaani hapa duniani hakuna haki kabisa, haki iko mbinguni tu. Utakuta mwingine anamnyosha kidole mwenzie, yule yule kasirika, wakati yeye mwenyewe anazini kila siku na bado hajapima. Uko kwenye ndoa nako utakuta mwanaume anafumaniwa na mkewe, anaomba msamaha anaisha. Lakini yeye akimfumania mkewe mama, hey, anampa talaka, anamfukuza na hakuna cha msamaha. Yaani haya maisha kama mziki vile, kila mtu ana staili yake ya kucheza. Hebu niondokeni bwana, wewe msinikashe uzazi mie. Wewe kibaka wewe. Umeiba nini? Sogea hapa, sogea, sogea, sogea.
Mimi nimeiba mbala huo hapo huo sister. Ah sister.
We. Mtawaita waje kuchome moto hapa. Hey, tulia.
Kausha basi.
Wewe ndio ukaushe. Ushaingia anga zako.